Watu wa Mungu, nimewasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimetambua kitu kimoja kinaitwa na ndoa. Ndoa sio ya watu ambao wana kiburi. Ndoa ni ya watu walio na moyo wa unyenyekevu. Ukiwa na kiburi, ndugu yangu ama dada yangu, hautawezana na mambo ya ndoa. Wakati kiburi kimekupanda, hautawezana na ndoa. Maana mmoja wenu kati ya mmoja wenu atakuja apatwe na hasira kidogo, akuongeleshwe, labda umpige kofi ama na wewe mwenzako uinue sauti. Kiburi kita take over na ule uhusiano utakatika. Ndoa inataka mtu ambaye ako na humility. Ndiposa Yesu Kristo anatuambia kwamba mimi ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alipeanwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Ukimpokea unapata uzima na unafanyika kondoo wa Mungu pia wewe. Kondoo akimbii kimbia akikula huku na kule, anakuwa muhumble, anakula polepole mpaka anakuwa na mafuta pale nyuma. If there is a humble animal ni kondoo, sheep. Lakini katika ndoa usipokuwa na moyo ambao ni moyo wa sheep like, kondoo like, moyo ambao ni wa unyenyekevu, hauwezi ongoza watu wa Mungu katika ndoa. Huwezi ongoza watoto, huwezi ongoza mke wako. Ukiwa na kiburi utampiga mke wako. Ukiwa na kiburi utataka kucontrol hata mali ya familia iwe hata mwanamke hawezi pata kitu. Wewe unasikia unaweza mnunulia nguo, unataka umnunulie viatu. Utakuwa ule mwanaume wa kushuka umwambie mwanamke wangu, shika 20,000 ufanye jambo yenye unataka. Shika 100,000 ufanye jambo. Maana kiburi kinakutawala, unataka kumcontrol. Women can never be controlled and men can never be controlled. Kumbuka Musa jangwani alishindwa kukua, alifikia mahali akasikia ya kwamba it is not easy. Tunasoma katika neno la Bwana ya kwamba kama kiongozi ambaye alikuwa na humility, watu sababu ya ego ya mwanadamu ilifika mahali akasikia kushindwa na wao, mpaka Mungu akasema hawa watu nitawaangamiza. Lakini Musa akasema anza na mimi. Watu wa Mungu, lazima uwe na moyo wa unyenyekevu kama unataka kuongoza ndoa yako. Kama wewe ni mke, nyenyekea. Kama wewe ni mwanaume, nyenyekea. Neno la Mungu linasema mwanamke anyenyekee, lakini mwanamume mwenye anyenyekei na humility uwezani na ndoa. Hiyo ni kiburi. Lazima unyenyekee katika sehemu yako, mwanamke anyenyekee katika sehemu yake. Ukikuja na makiburi zako kujifanya wewe niko na gari, niko na ploti, mwanamke does not come to your house because of things. Mwanamke anakuja kutafuta mahali pa kujenga mambo yake na watoto na kuweza kujenga kesho yake. Hakuji kwako sababu ya vitu. Vitu zinaweza zikaisha, na kama hazipo hamtaendelea. Kwa hivyo nyenyekea mwenzako, pendaneni, have the spirit of humility.